Dada yangu, leo naomba nikuambie jambo moja ambalo ni kosa la watu wengi sana, na hili kosa hautakiwi kulifanya. Kuna baadhi ya kauli ambazo ni hatarishi sana kwa mume wako, na moja ya kauli ni kama hizi. Kwa mfano, kwa mwanaume mwenye akili zake hawezi akafanya kama ulichokifanya wewe hapa. Yaani, hebu angalie mume wa mama Karo jinsi anavyomjali mume wake. Kwanza mwanaume mpambanaji, ana grocery, ana usafiri, ana duka, lakini wewe upo upo tu, hata kujali haujali. Ni bora kabisa, yaani ungekuwa kwanza kama baba yangu jinsi alivyo mpambanaji, tusingekuwa na maisha haya. Au ni afadhali tu ningeolewa na John na sio kuwa na mume kama wewe. Dadangu, kauli hizo au kama hizo ni hatari sana, kwa sababu zinalenga kumlinganisha mume wako na watu wengine. Kama ambavyo mke halinganishwi na wanawake wengine, vivyo hivyo mume halinganishwi na wanaume wengine, kwa sababu utakuwa umemvua heshima yake, umemvua ukuu wake hapo ndani, utakuwa umemdhalilisha. Ni sawa na kwamba umemvua nguo. Mwanaume au mume halinganishwi na mtu mwingine, yeye ni wa kipekee. Kuna namna ya jinsi ya kuishi naye. Endelea kunifuatilia katika video zangu za kila siku ili niendelee kukufundisha zaidi jinsi ya kuweza kushughulika na mume wako kuliko kumlinganisha na watu wengine. Ni hatari sana kwa mahusiano yako. Kumbuka, heshima ya mume ipo katika mambo madogo madogo sana ambayo ukiyazingatia hakika yatafanya ndoa yako na mahusiano yako kuwa thabiti na imara sana. Je, kuna sababu nyingine ambayo unaifahamu au ulishawahi kuifanya na ukajikuta bila kujua ukimvunjia heshima mume wako? Niandikie hapo kwenye komenti ili tuweze kujifunza pamoja.